Nimeona bwana. Safi, nimeona. Haya bwana, watakutumia. Wewe usio na wasiwasi, watakutumia. Wewe usio na wasiwasi, usio na wasiwasi, watafanya tu kazi yao. Mimi na maswali mawili tu.
Mm.
Swali la kwanza, uliokunywa hii aliokutengenezea Rukia ndio ulipokuwa unakunywa kwako?
Mm. Naweza kusema hapana.
Haya, tizama hichi kipimo cha sasa hivi.
Yaani hii naweza kusema yani mimi nilikuwa kama naipooza ili niweze kunywa. Yaani hapa nimekunywa mpaka kwenye ulimi nimetoka.
Na ndio maana nimekwambia haiwezekani ukanywa ya moto ukamaliza mwezi hujapona.
Mm.
Ni swala haliwezekani. Kwa sababu na hata hichi kipimo ukiona, ukipima hichi kipimo hichi na kipimo kile cha kwanza, vitu viwili tofauti tofauti kabisa.
Sasa na
Ukinywa ya vuguvugu, ufanisi wake wa kazi ni mdogo, kwa sababu HIV ninavyoelewa mimi, na ndio maana napata jawabu, na hata ile mashine ya viral load haiwezi kusema ni virus, wanasema copy. Damu ina copy utaratibu ambao si wake. Ule utaratibu unaifanya damu isifanye kazi yake kwa ufanisi. Sasa damu kama ikifanya kazi yake kwa ufanisi, ule mzigo uliokopiwa unazidi kuwa mwingi. Maana yake zile cells zinashindwa kuendelea kuzaliana na kushambulia. Maana yake magonjwa sasa yanakuja kwa sababu defense ya mwili haiko sawa. Ukisema ni virus au aina fulani ya virus, virus wako zaidi ya 500. Ndio maana sasa hivi wanasema ukiwa na ini wanajumuisha. Ni kwa sababu tu hao wasomi wetu ni akili kuambiwa, lakini huwezi kitu kinaoreact katika kipimo ukasema hii ni HIV virus, yani ni wa HIV. Nimuuliza mwanachuoni mmoja profesa, nikamwambia Dar es Salaam tulikuwa na mzee mmoja maarufu sana, anatabiri, anasema hii nyota ya nge, nyota ya mshale,
haya.
maarufu. Tofauti ya hichi kipimo na sheaya ni nini? Tofauti hii atachora kwenye ubao wake, wewe tofauti damu hapa ina react, inaonyesha mstari uko okay au hauko okay, kwa maana upo ama haupo. Ni vitu gani vinafanya damu ireact? Sasa twende kwenye pointi yangu huko, tuachie wenyewe. Ili uweze kuondoa ule weusi au lile wingu, lazima kiwango cha joto ya damu yako iongezeke, ndio iweze kuunguza lile wingu linaovamia kwenye damu. So damu inakuwa slow, haiwezi kutembea vizuri, yaani sasa inavikwa gamba au mtu anajifunika hivi kitu. Sasa ndio kuna mtu mwingine hawezi kuambukiza, so damu yake haipokei message na yote. Hii kusema ni sildi, kuna sildi, hii ni lugha za watu wanaotumia fursa. Lakini Automatic damu nyingine haipokei. Kwa unaweza ukakutana na huyo mtu ana virusi, wewe usipate virusi, kwa sababu damu yake haina mwanya wa kupokea damu nyingine, kwa hiyo haikopi.
Iko
Kama haikopi haiwezi kuambukizwa, kwa sababu hakuna kilichochukua kutoka upande wa pili. Sasa ukinywa dawa ya baridi huwezi kupata majibu mazuri. Na hivyo unaambia wewe unasema unakunywa dawa si ya moto. Na kama ni kweli dawa ya moto tuone. Unaona?
hiyo naomba kukiri, na nafikiri sina kumbukumbu sahihi hata kwako wewe mwenyewe, japo kuna watu wengi wanakuelekea kuelekezwa, kuambiwa hayo.
Hii nalisema sana kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu gani nalizungumza? Kwa sababu nafanya takwimu ya wanaopona ndani ya wiki.
Kuna watu wanapona ndani ya wiki.
90% wanapona ndani ya wiki. Lakini kubwa,
Mm.
akinywa ya kuchemsha majibu yake ni rafiki, tena kwa muda mfupi. Akinywa ikiwa sio rafiki, tunachukua miezi miwili mpaka minne. Sasa ukikaa naye chini unaona kabisa alichokifanya na kilichoelekezwa mbingu na ardhi. Na ndio maana nikasema haiwezekani. Lakini sasa inalazimika nianze tena kuendelea kupiga kelele, jamani, ukinywa, nimeanza hiyo, kinywa baridi ujue tunachelewa.
Ni kweli mimi ningeambiwa, kwa sababu nakumbuka ilikuwa bahati mbaya kwamba siku na unaniatendi mara kwa niliporudi hapa ukawa uko safari. Lakini niliporudi ukaambia bana, unatakiwa uende, unarudi ni unakunywaje? Kama utakumbuka, najua unapitiwa watu wengi, lakini nikaambia nakunywa hivi na baya, asema no, unatakiwa ufuate utaratibu ulivyo. Na kweli nikaenda nikaambia bana, hapa mimi saa 1, saa 2, saa 3, yani ndani ya ratiba. Na kweli nimekuwa hivyo.
Sasa
Ila ambacho napenda kukiri, hii ya moto, yani hiyo hivyo iko kweli, kama uliniambia sikuwa nani, lakini imani sikupata kusikia. Kama ningekuwa kwa mwangu nazingatia yale.
Inawezekana, lakini kitu ambacho mimi ninachokiona Tanzania, sio peke yako, tukishapewa dawa hatutaki kudadisi hivi ninavyokwenda ni sahihi. Si tunakimbilia kwenda kutengeneza kitu kinachoitwa lawama, lakini unavyotumia dawa unatumia kwa ufasaha. Mgonjwa ili haiko nalo makini. Ni lazima bwana, mimi natumia kitu fulani, bwana, makilengo tupate majibu mazuri, na tuwezi kupata majibu mazuri kama tupate utaratibu.
Mm. Mm.
Lazima mwenyewe ujikague, je, hivi ninavyokwenda bwana ni sawa? Ili tusifike kesho kwa kusema bwana, mbona hatujafika? Hakujaharibika kitu. Piga picha hii uone tofauti ya kipimo chako cha kwanza na kipimo cha pili.
Mm. Mm.
Kama dawa unayo, naomba tumia moto. Kama una, kesho mimi nitakupa.
Mm.
Mimi nitachelewa kuja kesho, Mungu akipenda nitakuja kwenye saa 7. Nitakupa kopo moja tu. Sioni sababu upewa dozi nzima, kopo moja tu, lakini utumie ya moto. Alafu tukae siku 4 tu. Acha nimekupa masaa machache, tukae siku 4. Je, tuone, upige picha. Ndio maana nataka kila mtu kipimo apige picha ili aone marekebisho na baada, yani kabla ya marekebisho na baada ya marekebisho, ili aone anachofanya ni kitu gani. Haya, kipimo.